Tatu.
Habari, kwa jina naitwa Asma Asmani kutoka EdgePoint, kampuni ya huduma ya vifurushi vya matibabu ambayo inaitwa Jamii. Leo tupo Pigeon Hotel, barabara ya Rufiji katika jiji la Mwanza. Lengo la kukutana hapa, tumealika watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, kutoka kwenye vikundi tofauti vya SMEs, SACCOS, kutoka katika local markets, waje tuwafanyie training na wawe ndo agents wetu wa jamii. Ina maana tutawafanyia training hapa. Baada ya hapo, watakapotoka hapa, wao ndo watakaoenda kuisambaza au kutuuzia jamii kwenye vikundi vyao tofauti tofauti, ambavyo ndio hizo SACCOS, kama ni SMEs, vipo vikundi tofauti tofauti na local markets, na wengine tu ni wajasiriamali wa kawaida.
Okay. Watanzania wengi tuko nyuma sana katika masuala ya bima. Je, mnatumia mbinu gani kuweza kuwasilisha hata hili ambalo lina faida kwa Watanzania
Mbinu zipo nyingi ambazo mbinu za kuuza product au
kuhusu huduma ya bima?
kuhusiana huduma ya mbinu kubwa ambayo tumeitumia katika kuhakikisha kwamba Watanzania wengi waliokuwa nyuma na wao wanapata huduma ya bima ni kwamba tumeweka bima hii kwa ajili ya watu wa Tanzania ambao wana kipato cha chini ambao ni zaidi ya 70% au ambao hawajafikiwa na huduma za bima.
Yeah.
Kwa hiyo mbinu kubwa ni kwamba tumeweka viwango vidogo ambavyo kila Mtanzania ambaye yupo ana kipato cha chini anaweza akamudu kujiunga na kujiunga yeye na familia yake pia.
Okay. Wazo lote huwa linakuja mara baada ya tukio fulani ambalo limeweza kujitokeza katika jamii. Je, mlifikiria nini hasa mkaja na bima hii ambayo inakuja kwa njia ya mtandao?
Okay. Kama nilivyokuambia mimi ni Regional Training Manager, lakini kwa mujibu nadhani ni swali ambalo linaenda kwa bosi wangu, ila naweza nikamwasilishia. Kwa maelezo yake ni kwamba alikuwa historia kidogo ya jamii na kwamba alichowaza kwa nini aweke hivi, alikuwa na mdada wake wa kazi ambaye mwenyewe alikuwa na mume wake, ambapo kuna kipindi fulani mume wake akaugua, akahaha kutafuta hela ya matibabu, ikawa amekosa, alipata ajali ya bodaboda ya wale wa bodaboda. Kwa hiyo akawa amehangaika sana kutafuta pesa ya matibabu akakosa, kiasi kwamba yule mume wake akatoweka. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kuwaza kwamba kumbe kuna watu wa bodaboda, watu wa kipato cha chini ambao wakulima, wengine ambao watakuwa hawana uwezo wa kujiunga na bima kubwa. Kwa hiyo inapelekea Watanzania wengi kupoteza maisha au kuwa na hali mbaya sana wanapofika hospitali. Ndio akaona kwamba aanzishe hii ambayo kila mmoja ataweza kumudu kujiunga nayo, ambao ni wa bodaboda, kama ni watu wote ambao wana hali za chini yake.
Okay. Mkazi wa Mwanza unamwambia nini kuhusiana na huduma hii ya insurance kwa njia ya mtandao?
Mimi na washauri wakazi wa Mwanza wajiunge na huduma hii kwa sababu yenyewe ipo kwa ajili ya watu ambao tumesema kwamba wana kipato cha chini, alafu hali nyingi za kimaisha za Watanzania zimekuwa duni, ambao inaathiri wao wanavyoenda hospitali kutumia hela ya pesa taslim kupata matibabu, inaathiri sana hali za kiuchumi za Watanzania wengi. Kwa hiyo akiwa na huduma hii ya jamii ambayo yenyewe ataweza akajiunga yeye na familia yake, ina maana hata kama ana pesa nyingine kwa ajili ya kufanyia mambo mengine, ataendelea kufanyia mambo mengine, na sisi kama kampuni tutamtibia yeye, tutamfanyia yeye matibabu hospitali yako. Ni bora wajiunge ili kusevu pesa ambazo mara nyingi wanazipoteza kuzitumia kwenda hospitali kupeleka watoto au kwenda kujitibia wao.
Labda la mwisho kabisa, jinsi ya kuweza kujiunga na huduma hii kwa wale ambao labda wako mbali na hawajaweza kufikiwa moja kwa moja na semina hii.
Kwa sasa kwanza inapatikana kwenye mikoa minne kwanza, kwa sababu ndio huduma imeanza. Kwa hiyo itakuwa ni Mwanza, Mbeya, Arusha na Kilimanjaro. Kwa wale ambao watakuwa mbali na sisi ambao tutashindwa kufika na kuwananiu, jinsi ya kujiunga, wao wanaweza tu wakaingia katika menu ya MPesa, atachagua lipa kwa MPesa. Baada ya hapo atachagua jamii, atakutana na jamii pale, ikiwa kama ananunua umeme labda au analipia bili yoyote, kwa atakutana na jamii, atachagua jamii. Baada ya hapo atachagua jisajili na jamii. Baada ya hapo itamwambia aweke jinsia gani, kwamba yeye ni wa kike au wa kiume, atachagua hiyo option. Baada ya hapo ataambiwa aweke mkoa wake, kwa sababu atakapomaliza kujiunga ataletewa listi ya hospitali kutokana na huo mkoa ambao ameweka, kwa ataweka Mwanza. Baada ya hapo atachagua aina ya kifurushi ambapo vipo vingi vingi. Kuna kifurushi cha mtu mmoja, watu wawili, watu watatu mpaka wanne ambao anaweza akajiunga. Baada ya hapo atachagua muda wa kifurushi ambao kuna kifurushi ambacho ni miezi 3, kuna chingine kinadumu miezi 6 na kuna ambacho kinadumu miezi 12.